Maana mimi nilikwambia Robertinho ni bora kuliko Benchikha, kwa sababu Robertinho mimi niliokuwa namkubali katika watu waliofurahi, katika watu waliofurahi kuondoka kwa Robertinho mimi ni namba moja. Umeshanielewa? Katika watu waliofurahi kuondoka kwa Robertinho mimi ni namba moja, kwa sababu mimi Robertinho amenitesa tangu tupo huko APR kanitesa, tupo kule Uganda Vipers kanitesa. Kwa hiyo alivyoondoka nilifurahi sana. So amekuja sasa hizi huyu kocha wa Maruza, nataka niwaambie hatutafungwa kamwe. Zile goli tano nisikufiche dadangu. Zile goli tano ambazo tuliwafunga, isingekuwa mifumo kujichanganya wao na viongozi wao, sisi tusingefunga ile mechi. Robertinho ni mmoja kati ya makocha wazuri, lakini ni kwa bahati mbaya wakasema hivi hana vigezo vya kucheza Simba, wakaondoka. Wanasema mwanamke ni mbaya ukiwa naye. Leo ameondoka, mmemleta huyu, ameshindwa kuchukua hata Mapinduzi. Mapinduzi dhidi ya Mlandege unashindwaje kuchukua kombe? Lakini ukiangalia yule nani, yule somebody Robertinho alichukua ngao ya jamii wapi? Tanga.
Ukiona umemwona Jobe amefunga leo, ni usajili mpya dirisha leo kidogo. Kwake makali yake unazungumziaje?
Lile goli hata kama nikimleta mzee wangu ambaye ana miaka 80 saizi anafunga, kwa sababu ilikuwa ni one against one, yeye na golikipa. Tunataka forward, umeshanielewa? Tunataka forward ambaye unachukua katikati ya mpira, usimeshanielewa? Kwa nafasi zile alizozipata nani? Alizozipata Kobe, Kobla aka Kobe. Zile
Unamzungumzia Kobla au Jobe?
Jobe pamoja na Kabla wote si wamecheza, wote si wachezaji wa Simba, si walijitapa kwamba wao msimu huu wachezaji walioingia hizi steka bahari takauka, si walijitapa? Haya, kiko wapi leo zidi ya Tembo? Bora ingekuwa hata KMC au Namungo, ningesema anyway ni Namungo, ni timu kubwa ipo Super League. Tembo jana nani Clement Mzize ametia kamba tatu hapo. Kwa hiyo leo Jobe Kobla unashindwa kuscore hapo.
Kobla amepigwa.
Mimi nakwambia hivi, Kobla wamepigwa, Jobe wamepigwa. Kama inawezekana ndugu zangu, kama Karabaka na Chasambi as the best player ndio wale wachezaji ambao mimi nasema kila siku ndugu zangu, huko mikoani kuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kutuofa kuchezea kwenye Super League.
Karabaka umemwona?
Umeshanielewa? Nenda huko mkoani utawacheza wachezaji. Umeona wachezaji kama wao wanaotoka Tembo Tembo. Kuna namba 6, kuna beki, jinsi wanavyocheza unaona kabisa ni timu ambayo imefanyaje? Imekamilika. Kwa hiyo nataka nikwambie, walisema wao safari wamesajili mpaka bahari takauka, ameenda namba 6. Ile namba 6 Rasta yuko wapi? Wamemweka chini, aibu, wanaogopa kwa Baba Kasari aka Dula Mbabe yuko wapi?
Baba Kasara.
Mbona hatujamuona? Umeshanielewa?
Mbona mnapenda kukopa AKA wachezaji wa Simba? Unaona yule Jobe amemwita Voice, sijui Voice.
Performance, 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 dada yangu, nataka nikwambie ukiwa na mchezaji mzuri, sisi zamani tulikuwa tunaitwa utopolo, lakini sasa unasikia neno utopolo lile jina linapotea lenyewe mmoja baada ya mwingine. Yaani sasa ukisema utopolo ni kwamba unanitania mimi, huitanii timu yangu. Umeshanielewa? Kwa sababu ile Yanga jinsi ilivyo, jinsi tunavyocheza, huwezi kuita utopolo. Lakini sisi, mimi hapo kuniita utopolo na kuitikia kwa sababu ni jina lipo kwetu sisi mashabiki. Lakini kwa timu kwa saizi huwezi kuita utopolo kwa sababu tuko vizuri, tuko sawa sawa. Wao nilikwambia ndugu yangu, msimu huu ndio maana nakwambia Simba Sport wanaleta drama kwenye mchezo. Wanaleta drama kwenye nini? Kwenye usajili. Wamesajili wachezaji ambao hawana vigezo vya kuchezea Simba. Wamewaleta hapa, mwisho wa siku dhidi ya Tembo Warriors unashindwa kufunga hata goli moja. Ni aibu, ni aibu iliyoje. Naitwa Kefa Chengula from Makete ya London.
Wewe hujamaliza bado.
Yeah.
Mchezo wa leo umeona wapinzani wako wafunga goli 4-0 hapa. Jana nyinyi mlifunga 5-1, lakini wao leo wameonyesha ubabe wao 4-0.
Nilikwambia hivi, ndo hapo narudi pale pale kwamba huu uwanja mwaka wa kukosa, umeshanela, mwaka wa kuferi, hata kilicho bora kinaonekana si bora. Walikuwa wanautukana uwanja kwamba uwanja wana mikosi nao hawashindi. Leo wameshinda, wanaukataa.
Bado anaukataa.
Wana sababu gani ya kukataa? Labda kama wana ugomvi tofauti na uwanja, kwa sababu huu uwanja ni mmoja kati ya viwanja the best Afrika Mashariki na Kati. Huu ni uwanja namba 3. Umeshanielewa? Hawaridhishwi, hawaridhishwi na nini? Mmeshinda goli 4 bila. Mnataka nini? Mnataka tuwatie makofi? Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja mdadangu. Huu uwanja una shida, wachezaji waliosajiliwa wamepigwa. Wajiandae dirisha kubwa. Na mimi nataka niwaambie, Chama amewasamehe Simba. Narudia tena, Chama amewasamehe.
Amerudi. Wamemsamehe.
Chama amewasamehe Simba, sio Simba imemsamehe Chama. Umeshanielewa? Kwa sababu hawana mchezaji mwingine tofauti na Chama. Ukimtoa pale Chama, nani atakayecheza namba 10?
Jana yule kupiga pale.
Nani namba 10? Zidi ya Tembo FC. Haya, njoo tarehe 9 mwezi wa 10 na tarehe 9 mwezi wa pili, mleteni Saido, mtoeni Chama akae kwenye benchi. Kama watu watoto hata pigana mitama hapa. Nataka nikwambie huu mpira ndugu zangu, sajili wachezaji ambao wana quality. Sisi leo Yanga Aziz Ki hayupo, lakini tuna uhakika kote kumpiga Kagera Sugar nyumbani kwake, Dodoma Jiji, kote na kote tunapiga. Hayupo Aziz Ki, hayupo Diarra, lakini timu naona imefanyaje? Tunashinda. Lakini wao unaona kabisa jamani, wanashinda lakini kinyonge. Umeona hata leo Kobe Kobla yule hajatia goli. Jobe goli yeye na nani kamoja tu. Mzize anauma macho yule mtoto haoni hata mbele, lakini anatupa kamba. Umeshanielewa?
Walikuwa wanamuogopa kwamba eti atawaambukiza macho, ndio maana walikuwa wanamwachia jana.
Ndivyo tunavyotaka. Walikuwa wanamuogopa, si ndivyo?
Atawaambukiza macho.
Atawaambukiza macho. Kwa mpaka sasa hizi wanauma macho. Kwa ni faida ya nani hapo? Ni faida ya kwao yeye yetu sisi. Kwa nataka nikwambie dada yangu, propaganda hazistahili kwenye soka. Soka as the reality. Kuna ukweli na uhalisia. Ukweli utabaki ukweli na uhalisia utabaki uhalisia. Tuache propaganda. Nataka nikwambie kwa jinsi Yanga anavyocheza, na nilisema na nitazidi kusema, tukichelewa kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara NBC ni mwezi wa 4 Pasaka, lakini tukiwahi zaidi ni tarehe 15 mwezi wa 3 natangaza ubingwa rasmi, kwa sababu wachezaji ninao. Nani wa kunitisha? Natishwa na nani? Jobe mchezaji huyu ambaye ameshinda Kobla. Haya sasa mimi na jitu mwitu msitu. Jitu mwitu msitu anaitwa Joe nini? Joe Magori, Joseph Gwede, Master Ju, yani mwili jumba. Yani jamaa ananikumbusha enzi zangu, kwa sababu saizi kidogo nimedhoofika kwa sababu ya nini? Yanga hajacheza kwa muda mrefu. Yani yule Gwede ananikumbusha kipindi kile nimenenepa wakati Yanga inafanya vizuri. Nilikuwa nimejaa. Yani ili bodi langu lilikuwa limejaa. Yani ili nyama, ili pande la nyama ili lilikuwa hivi, lakini kwa bahati mbaya saizi nimefanya nini? Nimenani. Lakini kwa Gwede, kwa yule striker, unajua striker anapimwa hata kwa macho. Umeshanielewa? Mimi Moringa nilimkataa kwa macho. Yule nani, yule jamaa nani, yule nani Ipe nilimkataa kwa macho. Nilimkataa kwa macho nikasema bana hapa mimi najua nimecheza mpira. Kwa hapa kwa macho tu wanakuwa wamepigwa. Kwa Joe nani yule nani somebody Kobla ndugu zangu.
Naye ana mwili na kidali kwa kweli.
Ndo wakina Ipe wale wale sasa. Ndio maana nakwambia hivi, kama Baleke kabla hajaenda mbali Ulaya, ndugu zangu nawaombeni yule mchezaji Joe Baleke arudishwe mapema. Firi, usiende mbali mjomba, nafasi yako ipo wazi. Na hii ndo nilisema mimi hata ile siku nikisema, ndugu zangu, msiwatoe wachezaji wote kwa wakati mmoja. Sisi leo Yanga umtoe Mzize, umtoe let's say Musonda, umtoe nani kwa wakati mmoja, haiwezekani. Ni timu, yani mimi sasa kuona duniani timu inatoa striker ambao wanategemewa kwa wakati mmoja kwenye timu, sijawahi. Ni Simba Sport tu ndo niliyoiona. Na mimi nataka niwaambie hakuna kulaumiana, mmetoa wachezaji nyinyi wenyewe na mmewaleta hao wenyewe wenyewe. Kwa hiyo nataka niwaambie hakuna wa kulaumiana. Ubingwa mjipange msimu ujao. Msimu huu tunachukua back to back mpaka 2030 dadangu. Nataka niwaambie hii tunachukua ya tatu. Edi, kuna msemaji wetu aliyepita alisema, ambaye siwezi kumtaja hapa, alisema hivi kula alikokuwa alichukua ngapi? 4. Haji Manara El Bugatti of course. Kwa amekuja saizi huku amesema hizi sita zilizobakia, kwa sababu alisema anachukua mara 10. Kwa hizi sita zilizobakia ni za nani? Ni za kwao, ni za kwao Haji Manara, ni za kwao huko Makolo. Kwa hiyo tunaenda kuchukua kombe mara tatu mfululizo. Na sisi Yanga kuchukua kombe mara tatu mfululizo dada, si nini? Sio ajabu kwa sababu tumeshachukua hivyo mara nyingi. Klabu ya Yanga rekodi zote za kwenye ligi kuu Tanzania bara, rekodi zote tunazishikilia sisi. Umeshanielewa? Kwa hiyo nataka nikwambie dada yangu, hapa tulipofikia tupo eneo salama. Tunashukuru uongozi umetuletea steka, hata kama isingechukua steka kwa Yanga hii jinsi inavyocheza ndugu yangu, kila mtu anafunga. Kwa kweli tunakupongeza na GSM, tunakupongeza engineer. Umeona sasa viongozi wetu jana walikuwepo hapo, Fulu Mkoko, si uliona? Fulu Mkoko alikuwepo. Leo hapa viongozi wa Simba wanaogopa hata kukanyaga, na kuja tu msemaji. Wao wanaogopa bana, wasija kavurunda kapiga mitama. Ile siku ndugu yangu mimi nilikuwa pale Benjamin William Mkapa, mimi na kamba gala, lakini nilijikuta naelekea Mbezi, nakimbizwa ndugu yangu na virungu.